Makuu ya Mungu.
Hakika wema nazo fadhili
Fadhili.
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
Baba,
siku zote za maisha yangu.
ningetamani tuimbe pamoja.
Hakika
Hakika
wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Tafakari uweza wa Mungu katika maisha yako. Ningekuomba kwa dakika chache, ingia ndani ya moyo wako utafakari makuu ya Mungu. Haijalishi ni tatizo gani uko napitia, haijalishi ni shida gani uko napitia, haijalishi ni magumu gani uko napitia, haijalishi ni mzigo gani unachukua kwa muda huu. Ndani ya moyo wako muna machozi, ndani ya moyo wako muna maumivu. Nakuja kuambia kwamba kuna Mungu aliyekufa msalabani, aliyechukua mzigo wako. Ingia ndani ya moyo wako, tafakari matendo yake makubwa, utafakari neema yake. Ni Mungu asiyeshindwa. Akili yako ilifika mwisho, ulitembea kwa madaktari, akili yako ikafika mwisho. Daktari akakwambia kwamba sione tena takutibu nini. Watu wanakwambia kwamba tuone tena tutakusaidia aje. Kuna Mungu ambaye anayesimama wa mwisho katika tatizo la mwanadamu, na huyu ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli ambaye tunayohubiri asubuhi ya leo. Yuko hapa katika mkutano ili ashiriki na wewe mateso yako, ili ashiriki na wewe maumivu yako. Ningeomba ukuwe na imani kwa muda huu. Kunaye mwana wa Daudi aliyepanda kwenye mti mdogo akasema, Eloi, Eloi. Yuko hapa siku ya leo. Anayeponya kansa yuko hapa, anayefungua mishipa iliyofungwa, anayefanya tumbo ya mkongwe kuchukua mimba, aliyetuliza zuruba yuko hapa. Mwambie Baba, uniguse siku ya leo. Umwambie Baba, uniguse siku ya leo. Ingia ndani ya moyo wako. Mfalme wa falme akitembea, upepo wa Roho Mtakatifu ukitembea katika mkutano, neema ya Bwana ikitembea katika mkutano. Mwambie Baba, uniguse siku ya leo. Mwambie Baba, usinipite siku ya leo. Mwambie Baba, nimekutafuta sana leo, natamani nikuone. Asante Bwana Mungu uliyesimama na mitume, Mungu uliyefukuza Wayebusi kwa ajili ya taifa lako, Mungu.
Unayeponya magonjwa ambayo yalishindikana katika ulimwengu, Mungu ambaye ulipasua bahari kwa nguvu zako, milima ilitetemeka, mabonde ikaogopa, mawe ikatetemeka, jua likafichama mbele ya uso wako. Maana kuna mfalme wa wafalme alikuwa anakomboa ulimwengu yote. Tunakuhimidi Baba, uliyefanya agano nasi. Neno hili tunalikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.